Sikuamini nilichokiona, sababu sikuwahi kudhani kama mume wangu na mchepuko wangu wanajuana. Nilishtuka sana kuwaona wakiwa pamoja. Nikajiuliza hawa wanajuana siku nyingi au ni baada ya mimi kutambulika kama nimekufa. Nikajiuliza pale wanapotoka ni wapi, kwa sababu kwa ninachojua mchepuko wangu haishi maeneo yale. Boda wangu akaniambia kuna vitu vinaendelea, ndio maana nilikuambia kuwa mpole ili tuone mengi. Nikamwambia boda wangu, sasa hii mbona inazidi kunichanganya, hawa wanafahamiana tangu lini na hapa walipo ni wapi? Boda wangu akaniambia majibu ya hayo maswali yanahitaji subira ili kuendelea kufuatilia. Boda wangu akaniambia we usijali, tutajua kila kitu. Basi boda wangu akaniambia tusubiri tuone. Tukawa tumekaa kimya ndani ya ile gari huku tunaangalia kinachoendelea. Mume wangu na mchepuko wangu wakawa wamesimama wanazungumza pale nje ya ile nyumba waliotoka. Wakazungumza kwa dakika kadhaa. Ghafla zikaja bodaboda mbili zikasimama mbele yao. Kila mmoja akapanda kwenye bodaboda moja, wakaondoka. Walipoondoka, boda wangu akaniambia sasa ngoja nikafuatilie ili nijue mule ndani waliingia kwa nani na kufanya nini. Nikamuuliza unafuatiliaje? Akaniambia nitaingia mule ndani kisha kilichopo kitanipa majibu kuwa mule ni kwa nani na wamefuata nini. Nikamwambia sawa, nitashukuru sana. Basi boda wangu akafungua mlango wa ile IST, akashuka akaelekea kwenye ile nyumba, akaingia. Mimi nikawa nimebaki tu ndani ya ile gari namsubiri kwa shauku kutaka kujua mume wangu na mchepuko wangu waliingia kufanya nini mule ndani na ni kwa nani. Nikawa nimekaa huku naendelea kujiuliza, kama mchepuko wangu anafahamiana na mume wangu, mbona hajawahi kuniambia hili hata siku moja? Nikajiuliza kwa nini aliamua kunificha kama anafahamiana na mume wangu. Nikajiuliza au wameanza kufahamiana baada ya mimi kutangazwa kuwa nimekufa. Nikajiambia mbona kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kuchanganywa. Nikasema acha nione, nitajua tu kila lililojificha. Basi nikawa namsubiri boda wangu atoke mule ndani. Nikakaa sana pale ndani ya gari, boda wangu hatoki. Nikajiuliza mbona anachukua muda mrefu. Nikasubiri kwa muda wa kama nusu saa hivi, kimya. Nikaanza kupata hofu. Nikajiuliza mbona hatoki, au amepatwa na matatizo. Nikaanza kujiuliza sasa nifanye nini? Nitoke niende na mimi au nifanye nini? Nikajiambia shida ni kwamba sijajua ni nani yupo ndani ya ile nyumba. Vipi kama nitatoka na kwenda, halafu aliye ndani ya ile nyumba atakuwa ni mtu anayenijua, ambaye anaamini mimi nimesha kufa na nimeshazikwa, sitakuwa balaa lingine. Lakini kwa muda ulivyokuwa unazidi kwenda, nikajiambia hamna namna, inabidi nishuke niende niingie ndani ya ile nyumba nikajionee kwa nini boda wangu hatoki. Wakati naendelea kujiuliza, ghafla ukafunguliwa mlango kwenye ile nyumba. Akatoka mwanamke mtu mzima kidogo, akapiga hatua na kuondoka zake. Nikajiuliza nimfuate yule mwanamke nimuulize kuhusu mule ndani. Nikajiambia hapana. Dereva wa ile IST akaniuliza mbona anachelewa sana kurudi. Nikamwambia hata mimi ndiyo nashangaa, mpaka nimeanza kupata hofu. Yule dereva akaniambia ngoja niende nikamuangalie. Basi yule dereva akafungua mlango wake, akashuka, akapiga hatua kuelekea mlango wa ile nyumba ili aweze kuingia ndani. Dereva kabla hajaufikia mlango, ule mlango wa ile nyumba ukafunguliwa. Boda wangu akatoka. Nikashusha pumzi kushukuru Mungu baada ya kumuona boda wangu akitoka. Dereva na boda wangu wakapiga hatua na kurudi kwenye gari, wakaingia ndani ya gari. Boda wangu alipoingia tu nikamuuliza, vipi, mbona umechukua muda mwingi sana mpaka nimeogopa? Boda wangu akaniambia kulikuwa na mtu, nililazimika kusubiri mpaka atoke ndio mimi niingie. Nikamuuliza, mtu wapi? Atoke wapi? Kwani humo ndani? Kabla sijamaliza kuongea, boda wangu akanikatisha, akaniambia humo ndani ni kwa mganga, kuna mganga humo. Huyo mganga ni mtoto mdogo wa miaka 9, ndio mganga aliye humo ndani. Baada ya kutoka wale jamaa, kuna mama aliingia. Kwa hiyo sikuweza kuingia moja kwa moja, nililazimika kusubiri mpaka yule mama atoke.
Nilipotoka ndio na mimi nikaingia kujionea. Nilipoingia ndo nikakuta katoto ka miaka 9 ndio kaganga. Nikashtuka sana baada ya boda wangu kuniambia kuwa kuna mganga. Nikaanza kujiuliza, sasa mume wangu na mchepuko wangu kwa mganga wamefuata nini? Tena wapo pamoja? Nikajiambia mbona hili jambo linazidi kunichanganya. Mume wangu amefukia dawa kwenye kaburi linaloaminika kuwa ni kaburi langu. Sasa leo alikuwa kwa mganga na mchepuko wangu. Hii ina maana gani? Nikawa sina jibu. Nikajiambia hicho walichonacho mume wangu na mchepuko wangu kwa vyovyote ndicho kilichopelekea mchepuko wangu anikimbie na kuniacha mwenyewe ni deal na matatizo yangu. Boda wangu akaniambia sasa tunafanyaje? Nikamuuliza tunafanyaje? Kwani wewe ulipoingia kwa mganga umezungumza naye nini? Boda wangu akaniambia sijazungumza naye chochote. Nilijifanya nina matatizo yangu binafsi. Kwa hiyo nilijifanya kama nimefuata matibabu. Nikamwambia boda wangu, sikia, hatuwezi kutoka hapa bila kujua mume wangu na mchepuko wangu kwa pamoja walifuata nini kwa mganga. Na je, kile mume wangu alichokuwa anakifukia kwenye lile kaburi kinahusiana na hiki kilichowaleta kwa mganga? Boda wangu akaniambia sasa hayo yote hatuwezi kuyajua hapa bila wao wenyewe kuwepo, yani bila mume wako na mchepuko wako kuwepo. Nikamwambia nisubiri nakuja. Nikafungua mlango wa ile IST. Boda wangu akataka kunizuia. Nikamwambia tafadhali niache, umenizuia mara nyingi sana na zote nilikuwa nakubali, lakini hapa tafadhali acha nikajue ukweli. Kwa nini hawa wanaume zangu wameshirikiana kuja kwa mganga? Wana ajenda gani? Boda wangu akawa mpole. Mimi nikataka kushuka kwenye gari. Kabla sijashuka ikaja pikipiki ikapaki. Dereva wa ile pikipiki akashuka akiwa ameshika bahasha ya kaki, akaingia ndani ya ile nyumba. Nikasita kushuka, lakini nikajiuliza, kwani yule bodaboda atakuwa ananijua? Nikajijibu sio rahisi, acha niende. Nikafungua mlango vizuri, nikashuka. Kushuka, kabla sijapiga hatua, yule boda aliyeingia na bahasha ya kaki akatoka akiwa hana ile bahasha, akawasha pikipiki yake akaondoka. Mimi nikapiga hatua nikaingia kwenye ile nyumba. Kuingia nikakuta kiti mfano wa benchi ambacho bila shaka ilikuwa ni sehemu ya watu kupumzika, kusubiria. Halafu kushoto ya kile kiti kuna mlango. Nikapiga hatua nikasogelea ule mlango huku nikisema hodi. Ule mlango ulikuwa wazi, haukuwa umefungwa. Nikasikia sauti ya mtoto ikisema kwa ukali, usibishe hodi. Nikajiambia huyu atakuwa ndio huyo mganga kama boda wangu alivyoniambia. Basi nikaingia kwenye ule mlango. Kuingia nikamkuta yule mtoto akiwa amekaa juu ya kiti kikubwa, miguu yake ikiwa inaning'inia, haifiki chini kutokana na ukubwa wa kile kiti. Kile kiti kilikuwa kimefunikwa kwa kaniki nyeusi, huku yeye akiwa amejifunga shuka nyeupe, amejifunga kama taulo. Akaniamrisha kaa chini. Nikakaa chini. Akaniita kwa jina langu. Nikashtuka. Kisha akaniuliza umepajuaje hapa na unataka nini? Nikashtuka sana kuona ananijua kwa jina. Nikamwambia kama umeweza kunijua kwa jina, bila shaka umeshajua pia nimepajuaje hapa na nini kimenileta hapa. Akacheka, akaniambia chukua hiyo bahasha hapo chini. Kuangalia nikaona ile bahasha ya kaki aliyokuwa ameishika dereva wa boda na kuingia nayo ndani. Nikaichukua ile bahasha kutoka pale chini ilipokuwa. Kuishika nikaona ina kitu kama karatasi ngumu ndani yake. Yule mtoto mganga akaniambia ifungue. Nikaifungua. Kufungua nikashtuka sana kuona ndani ya ile bahasha kuna picha yangu. Yule mtoto akaniambia usishtuke, nilipokuuliza umepajuaje na umefuata nini, sio kwamba nilikuwa sijui, hapana, ila nilishangazwa sana na kufika kwako hapa. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia hebu nieleze ulichofuata hapa ni nini? Nikamwambia nimemuona mume wangu akiingia hapa. Kibaya zaidi sio mume wangu tu, ila nimemuona akiwa na mchepuko wangu. Yule mtoto mganga akasema kwa hiyo unataka nini?
baada ya kuwaona. Nikamwambia nataka kujua wamefuata nini hapa. Lakini pia nilimuona mume wangu kwenye kaburi ambalo yeye anajua ni kaburi langu, anajua nimezikwa kwenye hilo kaburi. Nilimuona akiwa anafukua na kufukia kitambaa chekundu chenye mafundo matatu, mafundo ambayo ndani yake yalikuwa na karatasi zenye jina langu na majina ya watoto wangu. Mganga akasema na jina la mume wako? Nikamwambia ndiyo. Mganga akasema sikia, nisikilize vizuri sana na kwa makini, mumeo anajua kama hujafa. Nikashtuka sana, nikashtuka mpaka nikajikuta nimepata tumbo la kuharisha. Nikamwambia yule mganga, naweza kwenda msalani? Akaniambia ndiyo, ukitoka kwenye huu mlango moja kwa moja mlango wa mwisho kulia. Nikainuka nikaelekea msalani, nikawa najisaidia. Wakati najisaidia nikajiuliza, mume wangu anajua kama sijafa, amejuaje? Au mchepuko wangu ndio kamueleza? Nikajiambia, lakini mchepuko wangu anamueleza vipi? Kwani mume wangu anajua kama yule ni mchepuko wangu? Nikajiambia, na kama mume wangu anajua kama sijafa, kwa nini ameamua kunyamaza na kuacha watu wote waamini kuwa nimekufa? Nikajiuliza, kwanza mume wangu na mchepuko wangu wanajua na vipi? Nikajiuliza vitu vyote vile bila kupata majibu. Nikajisaidia mpaka nikamaliza, nikatoka na kurudi kwa mganga. Niliporudi nikakaa nilipokuwa nimekaa. Akaniambia pole sana, najua umeshtuka sana. Nikamwambia ndiyo, siamini ulionieleza. Yule mtoto akaniambia amini sasa, mumeo anajua hujafa, upo hai, na alichoenda kufukia kwenye lile kaburi ilikuwa ni dawa ya kukuua. Nikashtuka moyoni, nikajiuliza kuniua? Yule mganga akaniambia, lakini una bahati sana ukafanikiwa kuiona ile dawa. Kufanikiwa kwako kuiona ile dawa kumepelekea ile dawa ikashindwa kufanya kazi, na ndiyo maana niliwaita wale mabwana hapa. Walipokuja nikawaeleza kuwa dawa haiwezi kufanya kazi, inabidi tubadilishe dawa. Walihoji ni kwa nini, lakini sikuwaeleza sababu. Nilitaka kujua umeionaje ile dawa. Ndio nilikuwa naendelea na uchunguzi wangu. Kwa hiyo nikawaambia itabidi tukuue kwa kutumia picha yako, na picha yenyewe ndiyo hii. Mumeo ameileta, amemtuma bodaboda ailete ili usiku huu wa leo nimalize kazi ya kukuua. Sasa nilipokuona nimeshtuka sana, nikajiuliza una nguvu gani? Haiwezekani kila tunapotaka kukumaliza unakuwa kama unajua na unafika katika eneo la tukio ambapo dawa inataka kufanyika. Ndio maana nikakuuliza ulifuata nini? Nikabaki kimya huku natafakari yale maneno aliyonieleza yule mtoto mganga. Nikajiuliza wanataka kuniua kivipi? Mume wangu na mchepuko wangu washirikiane kuniua? Nikawa sielewi. Nikajiuliza ina maana mume wangu anajua kama yule ni mchepuko wangu? Mganga akaniambia, mama, naona upo mbali sana. Nikamwambia kiukweli nachanganyikiwa. Sasa kwa nini wanataka kuniua? Na kwanza mume wangu amejuaje kama mimi sijafa? Lakini kwa nini ameacha watu wengine wote wajue kuwa nimekufa na pale ndipo nilipozikwa? Yule mganga akaniambia alifanya hivyo ili arahisishe kufanikisha lengo lake la kukuua. Nikamuuliza na kwa nini anataka kuniua? Mganga akaniambia mimi huwa siulizi sababu, mimi huwa nafanya kazi mtu anayotaka nimfanyie, sababu na mambo mengine hayo atayajua mwenyewe. Nikamuuliza kwa nini alishirikiana na mchepuko wangu? Mganga akasema yule ndiye aliyemleta kwangu. Nikamwambia mganga, haiwezekani. Inawezekanaje yule ndiyo amlete mume wangu hapa ili mume wangu aniue? Mganga akaniambia nimekueleza ninachokijua mimi, hayo mengine hata siyajui na wala sio kazi yangu kuyajua. Nikakaa kimya kwa muda, nikawa najiambia mbona hizi taarifa zinanichanganya, sizielewi. Inawezekanaje mchepuko wangu amlete mume wangu hapa ili aniue? Ina maana yeye anataka mimi nife, na mume wangu amejuaje kama sijafa, nipo hai? Nikajiambia kuna haja ya kufuatilia.
Nikamwambia yule mganga, sasa nikulipe kiasi gani ili usifanye wanachotaka ufanye? Yule mganga akaniambia, kwa hapa huna haja ya kunilipa, hii dawa haiwezi kufanya kazi tena, sababu umeshajua kama natakiwa nifanye kazi ya kukuua. Kwenye kazi ya kuua kichawi, anayeuliwa akijua kuwa kuna dawa inafanywa ili auliwe, ile dawa haifanyi kazi. Yani hapa kwa kifupi, hili zoezi kwangu halitowezekana, labda waende kwa mtu mwingine. Nikashusha pumzi, nikashukuru Mungu kwa jibu lile la mganga. Nikajiambia Mungu hajataka nife, sababu kama nisingemuona mume wangu kule makaburini, saizi ningekuwa nimesha kufa. Nikawa najiuliza sasa nifanyeje ili kujua ni kwa nini mume wangu anataka kuniua, lakini pia ili kujua anajuana vipi na mchepuko wangu, na je, wamejuana muda mrefu au baada ya kuambiwa kuwa nimepata ajali na kupoteza maisha. Mume wangu amejuaje kama mimi sijafa? Nikajiambia kuna haja ya kuyafuatilia haya yote. Nikajiambia ngoja nikashauriane na boda wangu, anaweza kunipa wazo nini cha kufanya ili kuyajua yote haya. Basi nikamwambia yule mtoto mganga, nashukuru sana kwa taarifa ulizonipa. Yule mganga akaniambia, usinishukuru mimi, mshukuru sana Mungu wako aliyefanya ukaenda makaburini ili tu ukamuone mume wako akiwa anafukia ile dawa, kitu ambacho ndicho kimepelekea ile dawa ishindwe kufanya kazi. Lakini pia mshukuru Mungu wako aliyekufanya ukafika hapa. Sijui ulifikafikaje, lakini kufika kwako hapa ndiyo kumefanya zoezi la mimi kukuua likashindikana. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana nimekueleza kila kitu. Nimeona hata nisipokueleza sitoweza kukuua tena. Wakati tunaendelea kuongea na yule mtoto mganga pale ndani, ghafla nikasikia sauti ya mlango mkubwa wa kuingilia ndani ya ile nyumba ya mganga unafunguliwa. Nikashtuka, nikajiuliza nani huyo, asije akawa ni mtu anayenifahamu. Nikasikia sauti ya boda wangu ikiita jina langu, nikaitika. Boda wangu akaingia mule ndani ya kile chumba, akaniambia, naona hutoki mpaka nimeanza kupata hofu. Yule mganga akamwambia boda wangu, siku nyingine usiite jina la mtu kilingeni, na wewe siku nyingine ukiitwa unapokuwa sehemu kama hizi usiitike. Nikamwambia sawa. Boda wangu akaniuliza, vipi, umefanikiwa kupata chochote? Nikamwambia sijapata kila ninachohitaji, lakini nimejua mengi sana ya kushangaza. Boda wangu akaniuliza yapi? Nikamwambia mume wangu anajua kama sijafa, na ndiyo yeye na mchepuko wangu walikuja hapa kwa mganga ili waniue. Kile tulichokiona kinafukiwa kule kwenye kaburi ilikuwa ni dawa ya kuniua. Imeshindikana kufanya kazi sababu niliiona. Kuiona kwangu ile dawa ndiyo salama yangu, vinginevyo saa hizi ningekuwa nimekufa. Boda wangu akasema, du, kwa nini wanataka kukuua na kwa nini wanashirikiana na mchepuko wako kukuua? Yeye na mchepuko wako wanafahamiana vipi? Nikamwambia hayo ndiyo maswali ambayo mpaka sasa najiuliza na sijapata majibu. Ghafla tukasikia mlango mkubwa wa kuingilia mule ndani kwa mganga unafunguliwa. Nikashtuka, nikajiuliza tena, vipi kama atakuwa ni mtu anayenifahamu? Wakati najiuliza, nikastuka kusikia sauti ya mchepuko wangu akisema, Msogola, nimerudi tena. Akapiga hatua akaingia mule ndani ya kile chumba cha mganga.